Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kunifanya mimi Muislamu, rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata usiokuwa Muislamu umeona majini walivyokuwa na usumbufu, na sifa ya jini ni kuleta uchawi, na Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani Suleimani ya kukufuru, walikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi. Huyu mama aliyekuja hapa ana majini watano. Majini watano kutembea nao si jambo la mchezo, kwa sababu wao wanakuona wewe waoni. Na mmeona wanavyotusumbua hapa, mara jini nyoka, mara jini subiani, mara jini makata. Au wote unao wewe, mtu mmoja umetupiwa au wamekuingia. Na mmoja anasema ametolewa Pemba huko. Sisemi wa Pemba wachawi, wala kusema yeye katumiwa na Mpemba hata. Kwa sababu cha tusilenge watu tuseme hivyo. Amesema tu yeye ametoka Pemba. Jini anaweza akatoka Pemba, akatoka Mwanza, akatoka Arusha, akatoka Uingereza, akatoka India. Kwa hiyo akatoka Mozambiki. Kwa hiyo kama ule jini tuliyemtoa mama Morogoro, sasa ametoka Pakistan. Na jini mwingine alisema ametoka Italy. Yule tena tuko Zanzibar Sheikh. Jini anasali kabisa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Si unakumbuka? Na yule dada ni Mzanzibari. Umeona? Kwa hiyo tusiseme kwamba Wapemba wachawi. Uongo, tusisingizie watu. Kuna Pemba kamili, Pemba ya Mozambiki ipo. Kwa hiyo jini amejithibitisha. Sasa hawa wote hawa ni majini wanamtesa mtu mmoja tu. Hebu fikiri ndugu yangu Muislamu, huyu mtu tena mwanamke atakuwa na maisha gani? Atakuwa na hali gani? Mama ni anafanya biashara na duka lake Arusha, anakwenda Nairobi, anauzisha nguo, anauzisha vitu vya urembo, lakini shetani kamfinyanga, kamtia adabu, hata biashara afanyi. Kwa hiyo shetani akimbiwi. Wewe Uingereza, wewe Marekani, anakuingia na anakudhuru tu. Kwa hiyo mimi nimependa niseme hili Muislamu na hata usiokuwa Muislamu, kama unahitaji huduma zetu za mafuta haya, ni mafuta tu haya ndio yanayowapeleka mbio mashetani na wachawi. Ni haya tu, wala hatuna ilizi wala tunguli. Na kwetu ramli hatupigi wala tutaki ushirikina. Peleka huko kwenye matunguli yako. Hapa ni Mungu tu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio dini ya haki na ndio raha ya kuwa Muislamu. Mama, sasa majini yanavyosema, mwangalie mama majini yake yanavyosema, tuko wangapi?
Tano!
Mko wangapi?
Tano!
Mko watano. Mko watano. Mlitumwa au mmekuja wenyewe? Mlitumwa? Mlitumwa na nani? Mmetumwa na nani?
Anajifanya najua kufanya biashara, anatuma sisi hapa. Tumetuma
Mje mumfanye nini mama?
tuitoe nafsi yake.
Mje mtoe nafsi. Kwa hiyo mnaweza kuua nyinyi?
Ndio.
Mnaua sasa kama mnaweza. Mnaweza kuua nyinyi, nafikiri mchezo kuua. Wewe sasa nikumalizie na haya mafuta au nifanyeje? Sema haraka, nikumalizie na mafuta.
Hapana!
Mnatoka mtoki. Kelele, mnatoka mtoki.
Oh, no!
Mnatoka mtoki.
Naugua!
Takuua mimi. Unacheza na wacha tukuchome moto.
Naugua! Naugua!
Muongeze mafuta tena.
Naugua!
Muongeze. Muone anavyoeleza? Yanasema yako matano, angalia anatoka sasa jini mmoja baada ya mmoja. Unasubiri nini? Hatupigi debe wala hatufanyi kampeni wala ushawishi. Elimu na tiba hizi ni huduma, sio biashara. Kuonesha Mungu anavyofanya muujiza yake. Waislamu na wale msiokuwa Waislamu, Qur'ani iogopeni na muiheshimu. Mwenyezi Mungu anasema wallahi, kama Qur'ani akishusha kwenye jabali, jabali litachanguka changuka, milima yote itatawanyika kwa uzito wa Qur'ani. Sisomi sura nyingi, nasoma sura Fatiha na sura Nas. Shetani anasalenda, lakini kubwa zaidi mafuta haya ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameyataja ndani ya Qur'an. Haya hapa ndio tuliyomtolea jini na msaada wa Mungu ukiwepo sana, msaada wa Mungu kupitia mafuta haya. Na niwaambie tu kwamba watu wengi wamekuwa wanafanya mzaha katika tunayofanya, na bahati nzuri watu wengi wamekuwa wakipona. Huyu mama ametoka Arusha, amekuja kwa ajili ya kupata huduma hii inshallah, na wengi tumewatumia kutoka Ulaya. Tunawachukua hawa wachache, hatuwezi kuwaonyesha watu wote, kila mtu hapana. Tunaonyesha hawa wachache.
Tunawaonyesha hawa wachache, hatuwezi kuonyesha makundi ya watu, hapana. Yule anayelizika kuonekana ndo anaonekana kama kina dada. Kwa mimi nitake nikueleze tu Muislamu, usikate tamaa hata usiyekuwa Muislamu. Huduma hii ni kwa ajili ya watu wote popote ulipo, uwe Uingereza, uwe Marekani, uwe Uarabuni. Wallahi ukipaka haya mafuta shetani hakai. Yanamunguza shetani. Haya ni yale original grade 1. Unapaka asubuhi mwili mzima na usiku mwili mzima. Na kama wewe ni mchawi, ukipaka haya mafuta unaumia vibaya sana. Kama wewe umelewa pombe, usipake, ukipaka utaumia sana. Kama uko kwenye ada ile ya wanawake, usipake, utaumia sana. Kwa mafuta haya ni mafuta hatari, hatarishi, yenye uwezo mkubwa sana sana sana. Na uwezo huu sikuyapanga mimi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeyapanga. Kwa ndugu yangu Muislamu na usiye kwa Muislamu, endelea kusubscribe, kucomment, kushare YouTube ya Sheikh Mwaipopo TV. Utapata mambo mengi, utaona mambo mengi, na Mwenyezi Mungu atakuondolea matatizo ya mitihani ya kijini. Mafuta hayo utayapata kwangu Dar es Salaam, Tanzania. Na kama unataka nje, namba yetu iko hapo ya simu, utapiga kwa kutumia WhatsApp. Kwa wale wa nje ya nchi lazima upige kwa kutumia WhatsApp, kwa sababu ndani nje ya nchi ukipiga kwa simu ya kawaida itakugharimu sana, lakini utumie WhatsApp. Na bibi huwa silali usiku kucha, niko wazi, nipigie kwa WhatsApp yangu utanipata, tutaongea vizuri. Nitakutumia popote ulipo kwa DHL, popote ulipo, popote ulipo. Na tumeshaeleza sana dalili za matatizo ya mtu mwenye jini. Kwanza ni kuota ndoto za tendo la ndoa, mwili kuwa unauma, mwili kuchoka, kupoteza appetite hata chakula, kuwa na migogoro we na mumeo, kutokuzana, kufilisika, pesa ukikaa ikai, mtu unajikuta unakuwa na hasira sana, unakuwa na uchovu sana, kila unachofanya hakiendi. Ndio kazi ya haya mafuta. Na nirudie tena, narudia na tena na tena, ndugu zangu, si kila anayejua Qur'ani anaweza akajua huduma. Sisemi kwa chuki wala kwa nini, na kuelezeni ukweli kabisa. Haya mambo ni Mwenyezi Mungu mpa mtakaye na umnyima mtakaye. Naomba watu waelewe hivyo. Wako watu wanaijua kuisoma Qur'ani nje ndani, na kumwambia tiba hajui, maskini ya Mungu. Kwa hiyo tiba ni fani maalumu, taaluma maalumu, na tujiepushe na uchawi na ushirikina, kwa sababu watu wengi wanafikia hapa tunatumia uchawi. Hakuna uchawi, na alaniwe mwenye kufanya ushirikina na uchawi. Na ukija hapa na uchawi wako utaumia. Mafuta hata ukiyaweka ndani ya nyumba, hata kama kuna jini wa namna gani atakimbia, sababu yanawaunguza mashetani. Mafuta hayo ukiweka ndani ya nyumba, hata akija mchawi atakula mweleka nje ya nyumba, utamzalilisha. Kwa hiyo unaweza ukapigia namba yangu, utapata huduma isiyokuwa na makandokando ya ushirikina wala ya uchawi. Kuna baadhi ya watu wengine ambao wamekosa maneno, wamekosa maneno ya kusema, wamekosa maneno ya kusema. Mtu na, oh, wewe Mwaipopo mchawi mshirikina, mbona Mungu Yesu akutumia mafuta? Mimi simfati Yesu, mimi namfuata Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naomba watu muelewe tu hivyo. Mimi simfati Yesu, namfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kila usichokijua na unachokijua ndani ya Qur'an kimo. Unaweza uko ukijui, sisi tunakijua. Mimi sikijui, wewe unakijua. Kwa huu ndio Uislamu. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya mambo anayotufanyia Mungu. Hatuna cha kumlipa Mwenyezi Mungu, ila tunatakuza shukrani na sadaka njema, maneno mazuri kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Popote ulipo nipigie simu yangu, napatikana Sheikh Mwaipopo, niko muda wote nipo. Lakini kwa Tanzania nipigie kwa simu tu ya kawaida hiyo 0756 36 19 06. Na watu acheni simu za malalamiko. Wewe nipigie nikupa huduma, sio nipigie anze malalamiko. Malalamiko, mimi sihitaji simu ya malalamiko, nahitaji simu ya kukutibu. Basi. Simu ya kukutibu basi. Narudia tena hoja yangu, juzi nilisema, unajua kuna watu wengine wamekaa kiubishi, mtu anataka kila neno aseme yeye au ajue yeye, na ndio matatizo. Yaani akifanya yeye jambo linakuwa sahihi kabisa, akifanya mwingine sio miongoni mwake ni haramu au baya. Haya ndio matatizo. Mfano, nimalize, nimesema kwamba jamani, duniani hakuna mtu mwenye dawa za nguvu za kiume, ni uongo. Na hapa kwa dini ya Mwenyezi Mungu ni uongo. Ila kuna dawa za kuondoa tatizo La nguvu linafanya mtu akose nguvu za kiume. Mfano, kisukari, pressure, gauti, tezi dume, vidonda vya tumbo, na ukiwa na stress utashindwa kufanya hilo tendo. Lakini kama huna alafu unashindwa kufanya tendo la ndoa, ni wazi wewe una jini mahaba. La kwanza. La pili, kuna mtu anaweza akafanywa ushirikina akachezewa, akawa anashindwa kufanya tendo la ndoa. Sasa huyu mtu ukimpa dawa unajisifu kwamba nina dawa ya kuongeza nguvu za kiume. Uongo. Kwa nini tunajibeza kwenye tunang'ang'ania uongo jamani? Hivi ukisema tu ukweli kuna nini? Wagonjwa wapo tu, riski yako utapata, sema tu ukweli. Lazima tuelezane hivyo. Kwa sababu tunapoambia watu vitu vya uongo tunaizalilisha Qur'an. Na si hapa tunatumia Qur'an, hatutumii akili za mtu, tunatumia Qur'an na Qur'an ndio inatuongoza na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu wa namna hiyo. Hata sukari ukienda kwa madaktari bingwa, wanakuambia wazi kwamba sukari bwana haina dawa ya kumaliza ugonjwa wa sukari, labda iwe sukari ya kishirikina. Sasa mtu ukimwambia anakuambia, oh, wewe kama hujui hiyo dawa, zipo dawa zinajulikana. Nani kakwambia bwana? Kwani udanganye watu? Hiyo dawa wewe umeipata wapi? Na kama unayo, mimi niletee kwenye YouTube yangu, ulete watu uliowapa. Ila kama umempata mtu ana tatizo linalomsababisha asiweze tendo la ndoa, unaweza ukampa lile tatizo likaisha na nguvu zake zikarudi kama kawaida. Sisemi hakuna hiyo tiba, lakini hakuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa kukosa nguvu za kiume. Ni uongo. Ni uongo. Lazima hilo tukubaliane nalo. Kwa nimejaribu kulizungumza mwanzo, kuna mtu mmoja akacomment akasema, Mwaipopo unasema hivyo wewe labda tu huna hizo dawa. Kisaikolojia, kiakili ya kibinadamu, kitaaluma, kielimu, ulizeni madaktari wote duniani. Ila kuna maradhi yanayosababisha uwe hivyo. Yaani ni sawa na kwenda kwa daktari unamwambia daktari, mimi naumwa homa. Sasa kuna ugonjwa unaitwa homa. Homa ni matukio ya tatizo. Lazima daktari mwenye akili angalie. Ukiwa na malaria inaleta homa, ukiwa na typhoid inaleta homa, ukiwa na UTI inaleta homa, ukiwa na ukimwi inaleta homa, ukiwa na sukari unaleta homa. Ugonjwa wote homa ni matukio ya mwili unavyojihisi. Sasa hakuna mdudu bakteria wa homa. Tusidanganye watu namna hii, tuende kitaalamu na tuoneshe uelewa wetu na usomi wetu. Tusiende kama mabubusa tunataka kulazimisha mambo ambayo hayapo katika huduma za afya. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, na tusimamie ukweli, na ukweli utatuweka huru, na tuwe wa kweli tu. Kwani tudanganye watu, ndugu zangu Waislamu na hata msiokuwa Waislamu? Maisha yapo, ukiwa mkweli wagonjwa watakuja tu kwako. Na nimalize niseme kwamba hata wanaokuja kwangu si kila anayekuja kwangu atapona. Bado nasema utakuwa huo ni uongo. Kwani utakuwa ni uongo? Hata ukienda Muhimbili Dar es Salaam, hata ukienda South Africa, hata ukienda India, ukienda Nairobi Jomo Kenyatta Hospital, duniani kote, tukienda Marekani, Uingereza, hospitali zote kubwa za madaktari bingwa, ma specialist, maprofesa, kuna vifaa vya kila aina, lakini kuna chumba kinaitwa mochwari. Kwa nini wanaweka mochwari? Wanajua kwamba kuna wagonjwa watakuja hapa watakufa, kuna wagonjwa watakuja hapa watapona, kuna wagonjwa watakuja hapa kufa wafi cha moto watakiona. Yani wanaendelea na maradhi yao. Kwa hali na mtu kamsoma mwanadamu na mwili wote mwanadamu anaujua. Hali kadhalika hata mimi. Sifa ya tiba ni 80% 85%. Watu kasema tiba yote 100% ni uongo. Kwa hata mimi wanaokuja kwangu, wako watu wanapona, wako watu wanapata nafuu, wako watu hawaponi, na huu ndio ukweli. Lakini tunayoyafanya ni ya haki ya kweli na Mungu anayashuhudia. Mimi niwashukuru sana. Subscribe, comment, share ili uendelee kupata vipindi vingine inshallah vya matukio mbalimbali. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Namba zetu za simu ziko hapo pembeni, utaziona. Unaweza ukapiga muda wote, tutakutumia popote ulipo kwa DHL. Mimi nikushukuru sana. Mwenyezi Mungu atuponye, Mwenyezi Mungu aendelee kufanya miujiza, atuondolee mitihani na matatizo. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.